Mtazamaji wa HBTV, of course tuko live kwenye uzinduzi wa album ambayo Harmonize ameitangaza, na kama mnafahamu ni zaidi ya wiki moja alikuwa na promote hii album ambayo leo amekuja kuizindua. By the way, pia ni time ambayo leo ni sawa na siku ya tarehe ya mfanano wa kuzaliwa, ambapo Harmonize alishatangaza kwamba mnamo tarehe 14 ya mwezi wa tatu miaka kadhaa ambayo imepita, basi aliweza kuiona dunia. Kama ambavyo mnaweza pia mkawa mnaona, waandishi ni wengi, watu ni wengi, wote wamepata airtime ya kuweza kufika eneo la tukio kuhakikisha kwamba wanamsapoti, wanampa company kwa kila ambacho Harmonize amekuja kutimizia. Mimi naomba nikusogeze moja kwa moja kwenye exclusive za watu ambao tayari tumeshabahatika kufanya nao interview, lakini pia kuna video ambayo tumeshaiachia live zaidi ya risali moja. Unaweza uka take time ukaenda ukaitazama moja kwa moja ukajua ni nini ambacho kinaendelea hapa. Naomba nikusogeze mmoja kati ya warembo ambao wamepita hapa kwenye red carpet na wakafanya interview pia, ambao tumeshapata airtime ya kuweza kufanya nao, na mara baada ya huyu tunaweza tukaendelea na mambo mengine pia ambayo yatakuwa yanaendelea hapa. So stay tuned kupitia hapa hapa HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Oye, na mmeona Watanzania vijana wanavyoipokea kauli mbiu ya CCM oye.
Sheni maiki chini basi.
Hii ni ishara kuwa Kigoma Kazuramimba panaenda kutimbika, sio kuchimbika, kutimbika. Kwa hiyo nitegemeeni Oktoba, na mniombee dua. Mnajua kwenye siasa kuna vitu vingi.
Labda ni program gani ambazo umeshaziweka zinakuaminisha kwamba wewe lazima uwe mbunge wa Kazuramimba?
Kama ari unayo, nguvu unayo, maamuzi unayo, hauna shida ya kuanza kusema vitu gani. Nguvu nayo, ari nayo, na mipango kazi.
Unawaaminishaje watu wanaamini kwamba Mwijaku ni mtu wa maisha ya Instagram tu? Sasa unaaminishaje kwamba unavyoenda kuongea nao live wananchi wako?
Mimi naomba niwape nafasi muongee na watu wa Kazuramimba nilichowafanyia. Wao sio kunisomesha kunileta mjini, lakini nenda kaangalie Kazuramimba, barabara ya Uvira uone nimefanya nini. Kwa hiyo nenda kaulize kule utajua.
Ni nguvu gani ambayo umeshaiweka katika jimbo lako mpaka dakika hii hapa?
Nguvu nilokuwa nayo kwanza katika jimbo langu, kwanza utu, unyenyekevu na heshima na kuheshimu maamuzi ya wazee, lakini na kuheshimu kazi inayofanywa na serikali ya awamu ya tano.
Mwijaku, imekuwa ni ghafla sana wewe kuweza kusema kwamba unaenda kugombea ubunge, I mean Kigoma, sio? Na siku nafikiri ni siku chache tu wa Steve Nyerere pia ameizungumzia hilo swala la kwenda kugombea ubunge maeneo ya kwao kule, lakini nyie watu mmekuwa mnaishi sana Dar es Salaam, hauoni kama hii unakuwa kama unataka kuwachezea watu ama kuwaweka watu kwamba wanakuwa unaware kumpokea Mwijaku kwenye masuala ya design hiyo?
Mimi nakwambia kwa taarifa yako, baada ya Oktoba 25 kuniona Dar es Salaam utakuwa uniona kwa kasi maalum. Nitakuwa kule baada ya Oktoba 25, baada ya wazee kunipa ridhaa kule, hutoniona mjini.
Unafikiri Mwijaku una deserve wewe kwenda kugombea na nini ubunge?
Definitely, definitely 100%.
Naomba unipe kigezo vitatu ambavyo vinamfanya Mwijaku.
Kigezo cha kwanza nimesema toka mwanzo, nina ari na nina maamuzi na unyenyekevu. Lakini ukiacha hilo, kikubwa ambacho kinanipa bashasha, wallahi nataka na mimi nionyeshe mchango kwa serikali ya awamu ya tano, mambo yalofanywa. Yamefanya mambo mazuri mengi. Yaani mimi kweli nife sijatia mchango wangu, kwa sababu hakuna sehemu nzuri ya kufanya kuonyesha mchango wako zaidi ya kipindi hiki. Kwa sababu kila mtu anafanya mazuri na wewe ndio pakwenda kufanya mazuri.
Ukiachana na siasa, inasemekana Mwijaku maisha yake yeye anaendesha kwa kupitia umbea. Kuna ukweli ndani yake?
Mimi ni ukisema hivyo unakosea. Mimi ni mwajiriwa wa Clouds Plus na Classic FM, hilo unalijua, nalipwa mshahara kwa mwezi. Ukiniambia naendesha maisha yangu kwa Instagram unakosea. Instagram ni sehemu ya fani.
Kuna hoteli moja ambayo ishawahi kukulipa uifanyie tangazo, lakini mwisho wa siku hukufanya vile. Kuna ukweli?
Unajua ukishakuwa maarufu, ukishakuwa na jina kubwa, Mwijaku je ni kitu likubwa sana. Likitu likubwa sana. Kwa hiyo kila mtu anapenda kutokea kwa Mwijaku. Kwa hiyo you never know, pengine mtu mwenye hoteli yake huyo anataka ni afanikiwe atoke.
Oya, hapo.
Sio mbaya. Kwa hiyo mpeni nafasi, msimzuie, msimnyime nafasi.
Aside from that ni kwamba hapa sasa hivi watu wanakuja kwa mtu akiwa na mpenzi wake. Mwijaku umeoa, lakini sijawahi kukuona hata siku moja Mwijaku ukitoka huko na mke wako pembeni.
Unajua mimi ni maarufu, star mkubwa, mwigizaji mkubwa, presenter mkubwa, Mke wangu sio. Mke wangu anapenda kuishi maisha yake. Kuna leo na kesho. Anapenda private life. Alafu kumbuka yeye ni corporate, ameajiriwa kwenye ofisi ambazo za umma. Kwa sio vizuri kwa yeye kujiweka nje kila saa, lakini kuna show naenda naye. Ukiangalia show ya Kofi nilikuja naye kwa sababu alipenda.
Aside from that ni kwamba siku ya leo umekuja kwenye uzinduzi wa Harmonize. Na wewe ni moja kati ya watu ambao waliwahi kusema kwamba Harmonize kipindi kwa WCB alikuwa na thamani, lakini baada ya kuondoka pale akawa anaonekana kama msanii fulani anayezurula muda mwingi. Ulimcriticize pale. Sijui leo nataka kuzungumzia.
Kwanza nilimtia hasira. Nilimtia hasira ili aweze kufanya kazi, na umeona kazi anayoifanya.
Hasira.
Leo ulimwengu East Africa, Afrika kwa ujumla, duniani kote wanatazama hichi kitu kinachoendelea hapa. Umeona wasanii wakubwa wakubwa wa Marekani wanajibu na wana mention Harmonize. Ni jambo sio dogo, ni jambo kubwa sana.
Unafikiri
Kwa hiyo hicho alichokifanya sasa ndio tunaona leo tunaweza tukasimama tukasema Tanzania tuna msanii mkubwa Harmonize. Tunaweza tukasimama tunaye msanii mkubwa anayejielewa na kujitambua. Unaweza ukawa msanii mkubwa afu na haujielewi, lakini huyu msanii mkubwa anajielewa, anajitambua, anaheshimu ndoa yake, anaheshimu kila hatua moja anayopiga. Ukiona msanii mkubwa anaheshimu mahusiano yake, anafanya hatua ambazo za kimaendeleo, anatakiwa aheshimiwe.
usanii mkubwa Mwijaku unakujaje? Kwa sababu kuandaa album tumeshaona pia wasanii wengine wakubwa wamefanya jambo kama hili.
Lakini hizo album zimeandaliwa vipi ndugu yangu? Hebu angalia utofauti wa maandalizi na mengine ilikuwa pangu pakavu.
Hata Diva naye pia ameandaa EP yake.
Amejitahidi kadri ya uwezo wake alifanya, lakini hichi nchi imesimama leo.
Okay.
Nchi imesimama, dunia inasimama inatuangalia. Dunia imesimama. Viongozi wa nchi wanasimama. Uganda, Museveni yupo kwenye TV anaangalia live kupitia nini ETV.
Kwa unataka kuniambia Harmonize sasa hivi ndo msanii bora hapo?
Sio msanii bora Afrika, unanikwaza. Msanii bora duniani anayekwenda kuweka ushindani na wasanii wakubwa.
Diamond yuko namba 1 sasa hivi ukifuatilia kwenye chat nyingi sana ni namba 1.
Ndugu yangu, hizo chat unaweza kuzifuatilia wewe. Twende kwenye chat ambazo real known. Mimi naweza nikafungua chat yangu nikasema msanii namba 1 Timbulo. Alafu nikaweka hii ni chat duniani. Utakuwa unataka nipinga. Tunakwenda with statistics ambazo zimefanyika research za maana na wasomi. Sio research anafanya mtu kama mimi nainuka, lazima mtu ambaye professional wa research ambaye amefanya anakuja na statistics. Hakuna janja janja sasa hivi.
Aside
Nenda ingia Billboard. Nenda kaangalie msanii wakubwa watano duniani Billboard. Nenda kaangalia, alafu usipomkuta Harmonize nje na njoo nipate uniambie.
Sasa brother,
Nakwambia nenda kaangalia simu na simu hapo Google, fungua Billboard, wasanii watano duniani kama hujamkuta Harmonize. Tunakwenda with statistic ndugu zangu.
sasa brother, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameshuhudia concert nyingi sana, hasa wasanii wakiwa wanazindua EP zake. Wewe kwa leo ni kitu gani cha tofauti ambacho umekiona mpaka unasema Harmonize is the best Africa na duniani, ambacho amekifanya tofauti wasanii wengine hawajawahi kufanya Tanzania?
Kitu kikubwa kwanza, unaposema album, msanii hataki kukurupuka. Angeweza kutoa album, alikuwa na nyimbo kibao hajazitoa, lakini alifikiria lazima niwe na nyimbo zinazoishi, nyimbo ambazo zitakuja hata kizazi cha nyuma. Leo ukisikia hili Johnny Johnny mimi, bado unakumbuka ile mashairi. Alijipanga, angalia nyimbo zake anazokuja nazo. Leo kuna nyimbo ile Matatizo, mnafahamu vizuri ule wimbo, kila mtu ukiona amepata ugumu wa maisha anaweka kwenye status.
yeah.
Ni mfano tosha huo. Kwa kuna nyimbo ambazo zinaishi. Sasa huyu alitulia kwanza, alikam, akasema ngoja nihakikishe kwanza nina kitu ambacho kinaweza kikalast longer. Katika albamu yake kuna nyimbo zile ambazo hazieleweki hajaziweka.
Naomba unitajie hata moja ambayo.
Naomba amna, nitaipa promo na kasa mwenyewe hajaamua kuipa promo.
Okay.
Kwa kuna nyimbo ambazo hazina maana hajaziweka. Na huu ni mfano tosha wasanii wengine wanaojiita wakubwa wajifunze. Unajua kujifunza kwa mtoto sio dhambi. Kujifunza kwa mtoto ni maendeleo.
Ah.
Hata mitume na manabii walikuwa wanajifunza kwa maswahaba, kwa watu wa kawaida.
Okay.
Unasema sasa hivi vijana tunaingia bungeni. Swala la Tandahimba. Swala la Tandahimba kwa Harmonize compulsory 22 chini ya 7 au 3.14 lazima uitumie.
Okay.
Walosoma shule darasa la 7 3.14 usipoitumia maana yake umefeli.
Okay.
Kwa hiyo ubunge kwake ni compulsory.
Aside from that, nimepitia kwenye mitandao ya kijamii, nimekutana na moja kati ya statement ambayo inasemekana kwamba Tanasha ameenda kuandaa court order na mlalamikia Diamond ili wagawane properties.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.